Kama wewe ulijua mwezi wa kwanza, basi ndio mwanzo wa mwezi ambao unapaswa kuanza kufanya kitu chochote kile ambacho unatamani kitokee katika huo mwaka, basi umechelewa. Kwa wewe ambaye unatamani sana kutimiza ndoto zako mwaka unaofuata, basi baki na mimi hapa uweze kunisikiliza kwa umakini sana. Kwa mgeni ambaye unanitembelea, karibu sana. Angalia chini ya video utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza, kengele itakuja pia utabonyeza. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia. Nikiweka darasa lolote lile utakuwa wa kwanza kabisa kupata madarasa yangu, ama utakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyangu. Kama nilivyosema, kama unawaza mwezi wa kwanza ndio mwezi ambao utapanga wewe vile vitu ambavyo unatamani vitokee, nikiwa namaanisha kwamba utafanya udhihirisho kwa namna yote ile, labda kufanya dua kulingana na imani yako wewe, ama kama tu utakaa utaandika vile vitu ambavyo unatamani vitokee na kuambia kwamba umechelewa sana. Yani inatakiwa utambue kwamba mwezi wa 10 ndio mwezi ambao unaweza ukafanya vile ambavyo unaona kabisa kwamba unavistahili wewe kuvipata mwaka ambao unakuja. Nimekuja kukupa hii zawadi ama nimekuja kukupa hii dondoo ili iweze kukusaidia. Nitakuelekeza kwa ufupi sana ili uweze kuelewa, ingawa kuna mambo mengi sana, lakini nitajitahidi kuweka kwa ufupi ili uweze kuelewa. Ukitaka uweze kufanikisha mwaka unaokuja mambo yako yote ambayo unataka unayotamani wewe yatokee, kitu cha kwanza kabisa utaanza na hili zoezi. Hakikisha unasafisha nyumba yako kwa upana. Safisha nyumba yako yote kwa ukubwa. Toa vitu ambavyo vitumii vilishaharibika kwenye nyumba yako. Vitoe vitu vyote ambavyo vimeharibika, makopo, kama kuna viatu, kuna nguo ambazo huzitumii tena, unaweza ukazisafisha vizuri, ukazisuzia na maji ya chumvi, ukaenda kugawa kwa watu ambao wanauhitaji, labda kama zilikubana zilikuwa na bado ni nzuri, basi unaweza kufanya hivyo jinsi ambavyo nimesema. Lakini ambazo hazifai unaweza ukachoma. Angalia nyumba yako juu ya paa, sehemu zote, kama kuna uchafu hakikisha unasafisha. Ni kipindi cha kubadilisha vifaa vya usafi kwenye nyumba yako. Kama hivyo vifaa vya usafi umevitumia karibia mwaka unaisha, basi ni vema kuchukua pia kwenda kutupa na kuleta vifaa vipya kwenye mji wako. Ni kipindi ambacho unapaswa kukumbuka mabibi na mababu zako waliotangulia mbele za haki. Kama ndugu zako wote waliotangulia mbele za haki, kwa kwenda kuwasafishia sehemu zao ambazo wamepumzika na kupeleka pale sadaka ndogo ndogo. Kupeleka sadaka pale sio lazima uende ukaweke vitu uache, hapana. Unaweza ukafika pale na vile vitu ambavyo wao walikuwa wanavipendelea sana ama wanavipenda sana. Unaweza ukafika pale na kumwaga kiasi kidogo, na vilivyobaki basi ukala, ama kama mtakuwa watu wengi basi mkatumia kwa kufanya sherehe ndogo ndogo ambazo zinaweza kufanya wajisikie vizuri, ama tuseme kufanya mila, kufanya tamaduni mbalimbali kulingana wewe na koo yako, kwa sababu kila koo wana namna fulani ya kuwaenzi wale watu ambao wametangulia mbele za haki. Kuna wale wengine huwa wanasema kwamba sisi tuko mbali sana, hatuwezi kwenda kufikia hizo sehemu ambazo wamepumzika ndugu zetu. Basi ardhi ni moja, unaweza ukaenda kukaa sehemu yoyote ambayo itakuwa ni ardhi. Ukifika katika hiyo sehemu, weka hapo vitu ambavyo unajua hiyo jamii yako ilikuwa inapenda sana. Weka hapo kwa kumwaga kiasi kidogo kidogo, na wewe mwenyewe kuanza kuvila pia na kufurahi na kuzungumza maneno mazuri, hata kama ya kilugha, hata kama ni kuimba nyimbo za kilugha, kama unajua kufanya kitu chochote, kujiunganisha na wao. Kipindi hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kutambua kwamba wale ambao wameondoka kwenye maisha yako basi wapo na wewe. Kuna baadhi ya watu wengine huwa wanasema kwamba inatakiwa ukatae sijui mizimu ya kwenu, ukatae nafsi sijui za mabibi mababu zako kwa sababu ni mbaya. Lakini nitakukumbusha jambo, kwenye damu yako kuna damu ya bibi na babu yako, ndugu yako yote ambaye ametangulia mbele za haki, zipo, yani hiyo damu yao ipo kwenye damu yako wewe. Ina maana ni muunganiko wa damu ya kwao pia. Kwa hiyo unapokataa ni sawa unajikataa wewe mwenyewe. Ndio maana kuna baadhi ya watu wameshangaika sana, wameshapitia changamoto nyingi sana mpaka wamekata tamaa, wamekwenda sehemu mbalimbali, sijui wamefukiwa, sijui wamefanya nini, lakini hakuna kitu kinachobadilika kwenye maisha yako. Ni kwa ajili ya kuto kukumbuka chimbuko walikotoka. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mambo yanabana sana, jitahidi kukumbuka machimbuko yako ulikotoka. Wale mabibi na mababu ni wewe mwenyewe. Yaani ile damu ipo ndani yako inatembea kwa sababu muunganiko wao ndio ulitokea ukapatikana wewe. Kwa hiyo hupaswi kumkataa bibi yako, babu yako ama ndugu yako yoyote ambaye ametangulia mbele za haki, kwa sababu ndiye mzizi na wewe ndiye matawi wa yule bibi na babu. Ni sawasawa kama mti ukikataa matawi yake, ama tuseme mizizi kiuko, ama tuseme matawi yakikataa mzizi, kwamba mimi mzizi sifahamu, na wakati mzizi ndio huu mzizi ndio uliosababisha ni yale matawi yakatoka. Kwa hiyo hupaswi kufanya kitu kama hicho. Ni kipindi cha kufanya sherehe.
Hizo na kuomba sasa matakwa yako wewe, pia kujisafisha wewe mwenyewe kwa kutumia vitu mbalimbali kama kwa kutumia chumvi. Pia unaweza ukatumia hata kuogea vitu ambavyo labda koo yako pia ilikuwa inapenda, pia unaweza ukawa unachanganya kwenye maji unaogea. Na ni kipindi kizuri hiki kwa ajili ya kutoa pia misaada na kutoa sadaka. Misaada ni kitendo cha kwenda kupeleka kitu chochote kwa mtu ambaye anakuwa na uhitaji, wale watu ambao wanahitaji, mfano watoto yatima ama kama ndugu zako wote ambao unaona kabisa wanahitaji wa vitu fulani, unaweza ukaenda kupeleka. Sadaka unakwenda kutoa sehemu kwenye imani yako wewe. Kama sehemu yoyote inakusaidia wewe kuweka vyema imani yako, haijalishi ni sehemu gani, basi ni wakati wa kwenda kutoa hiyo sadaka. Kwenye upande wa kutoa msaada, ile itakusaidia. Yaani unavyotoa misaada kwa watu. Kwa mfano mdogo tu, mimi jinsi ambavyo naweza kujitoa nikawaambia vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia nyinyi kufika katika vile vitu mnavyostahili. Kwa kawaida mtu anaweza kaona kwamba mbona kama vile anapoteza muda, anapoteza bando lake, angefanya vitu vingine, lakini ulimwengu unatambua ama Mungu mwenyewe anakuwa anatambua. Mimi nitakapokuwa na shida yoyote ile, nitakapokuwa na changamoto yoyote ile, lazima ulimwengu utafanya kazi yake, utasogeza nguvu ya kuweza mimi kupata msaada kwa haraka sana, kwa sababu nimeshaokoa watu wengi, nimesaidia watu wengi. Kwa hiyo ulimwengu unakuwa unajua kabisa kwamba ninastahili kupata msaada. Lakini kwenye upande wa sadaka ni vizuri kulinda kile kitu ambacho umekipata, ndo maana ya sadaka. Yaani kwa mfano we una mali zako, sasa unataka ziwe na ulinzi, basi kuna namna fulani ndio unaweza ukapeleka ile sadaka yako sehemu ambayo unapata imani yako wewe. Nimesema mahali popote pale, siwezi kutaja, siwezi sema kwa kulinda ile miemko ya watu, kwa sababu unaweza ukaongea hapa sijui na mtu akaza oh, kwani popote pale, haijalishi ni sehemu gani. Kwa watu ambao wanajua sana masuala ya kiroho ama wanajua namna ulimwengu unavyoenda, wanaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo unaweza ukapeleka sadaka yoyote ile hiyo sehemu ili iweze kulinda mali zako. Kuna baadhi ya watu wengine wao wanalalamika, mbona mimi ni mtu wa kujitoa sana lakini mambo yangu yanaharibika. Unapotoa haimaanishi vitu vyako vitalindwa. Kwa hiyo unapotoa ni kuvuta vitu kwenye ulimwengu vije kwako, lakini ili viweze kudumu unahitaji sadaka. Kwa hiyo inatakiwa ile ulishike na ulikamate hapo. Baada ya hapo sasa anza kuandika vile ambavyo unataka, ama tunasemaga kwamba andika ubao wa vile vitu ambavyo unataka vitimie kuanzia mwezi ujao. Ina maana kuanzia, tunasemaga huu ndo kama mwaka mpya. Kwa hiyo anza kuandika vile ambavyo unatamani sasa vitokee wewe kwenye maisha yako. Unaweza ukaviandika hivyo vitu, ukabandika kama una kioo kikubwa, ukabandika juu ya kioo, lakini hakikisha hiyo sehemu ni sehemu special ambayo ni wewe mwenyewe unakuwa unazuru hiyo sehemu. Ukiwa na nyumba kubwa, basi usisahau kuweka sehemu yako ya chumba chako cha siri ambacho unakuwa unahifadhia vitu vyako. Kuna baadhi ya watu wengine wamekuwa wakipata zile story ambazo zinakuwa ni story kama za kutisha. Mtu anakuambia kuna chumba fulani ni special cha mtu, kile chumba sijui anaweka na pana. Watu wanawekaga tu vitu kama hivi ambavyo ni special kwa ajili ya mambo yao, ni special kwa ajili ya ibada zao. Kwa hiyo inategemeana na ibada ambayo anafanya. Kila mtu anakuwa na ibada yake. Hata wewe mwenyewe pia jifunze kuweka sehemu special kwa ajili ya ibada zako ama kwa ajili ya wewe vile ambavyo unatamani viwe vinatokea kwenye maisha yako. Sehemu ambayo unaweza ukakaa kwa utulivu ukajiunganisha wewe na roho yako kwa kuondosha chochote kile unachokitaka ama kuvuta kile chochote unachokitaka kwenye maisha yako. Unaweza ukabandika juu ya kioo pale unapokuwa unajiangalia, basi unakuwa unaviangalia vile vitu, unaona vile vitu tayari vimeshatokea kwenye maisha yako. Ama unaweza ukabandika kwenye sinkboard yoyote ambayo itakuwa wewe unapoamka basi una uwezo wa kuona. Pia unaweza ukabandika nyuma ya mlango wako. Kuna namna yote tu unaweza ukatengeneza pale bodi yako ambayo ukawa unabandika hivyo vikaratasi kwa ajili ya kuangalia vile ambavyo unataka vitokee mwaka ujao. Ama unaweza ukabandika picha ya vitu ambavyo unavitaka. Kwa mfano labda unataka pikipiki, unataka nyumba, unataka gari, unataka shamba, unataka nini, chochote kile unabandika kwa wakati huo. Ukishamaliza kufanya hivyo, basi utaanza kupokea miujiza kuanzia hapo ulipomaliza. Utaona baraka kubwa sana zinakufuata kwenye maisha yako. Sasa inatakiwa uwe makini sana kwa hili ambalo unakwenda kuzungumza pia. Mwezi huu ni mzuri sana kwa kufungua baraka zako, lakini mwezi huu ni mbaya sana kwa kufunga baraka zako. Watu wengi ambao wanapenda kufunga vitu vya watu wanatumia mwezi huu. Watu wengi sana ambao wanapenda kufanya mambo ya ajabu ambayo yanaweza yakakuumiza wewe ni mwezi. Watu wengi ambao wanafunga au usiweze kufanikiwa mwaka unaokuja wanatumia mwezi huu. Na huu mwezi ni malango makubwa ya Nafsi mbalimbali. Kwa hiyo kama hautoji kutakasa nyumba yako, kama hutojitakasa wewe mwenyewe, hutotakasa familia yako, kuna matatizo makubwa sana ambayo yanaweza yakatokea kipindi hiki kwenye familia yako ambayo yakaribu mfumo mzima uliopita. Kwanza kabisa kuna baadhi ya watu tayari sasa hivi wameshaanza kupata, tangia tu mwezi umeanza, kuna baadhi ya watu tayari wameshaanza kupata matukio mbalimbali ambayo yanawafanya wakate tamaa. Pengine labda kuna mtu ambaye alikuwa ameshajipanga kwa kiasi fulani kwamba na imani mwakani nitaanza sasa mambo mapya, lakini hivi ninavyoongea kuna namna fulani mambo yameshaharibika. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kujiweka sana sawa mwili wako, kujitakasa, kutakasa nyumba yako, kukaa katika hali ya shukurani kwa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekujalia, kufanya dua kulingana na imani yako. Yaani ni kipindi cha utulivu, kuacha magomvi, ama ni kipindi kabisa ambacho ingependeza kabisa basi ukawa na mfungo ambao ukawa mfungo laini ambao wewe ukaweza kukusaidia sana kupita huu mwezi vizuri. Kwa hiyo ukiutumia vizuri utafanikiwa, ukiutumia vibaya lazima utajuta. Kwa hiyo anza kuchunguza huu mwezi kuanzia unavyoanza. Wewe usifanye chochote, lakini chunguza tu mwezi utakavyoenda kwako. Na pia kama unaweza kukumbuka mwezi uliopita, mwezi wa 10 ule uliopita, chunguza ni matukio gani yaliyotokea, na endelea kuchunguza mwezi wa 10 ambao utakuja mbeleni. Utakuja kugundua kuna siri kubwa sana ambayo imejificha hapa. Hakuna mtu atakwambia siri kama hizi kwenye maisha yako. Watu wengi huwa wanaamua kukaa kimya kwa sababu wanajua kabisa hata wakikwambia hautofuata ama utaona kwamba wamechanganyikiwa. Lakini mwezi huu ni mwezi ambao una mambo makubwa sana. Nimeongea mambo kwa ufupi sana na imani utakuwa umenielewa. Kama utakuwa umependa basi hakikisha una like, lakini una comment kuuliza swali lolote lile.